Tunapokuja kwa Mungu, sema tunakuja tumeondoa mawazo yote ya mambo ya nyumbani, tunakuja kuabudu Mungu. Ukiwa kwenye ibada alafu unawaza vitu vya nyumbani, unatakiwa uamke urudi nyumbani. Unapokuja kuabudu Mungu, unakuja kukutana naye kwa ajili ya haja zako. Unapoweka ukuta kwenye moyo wako, kila kinachoshuka kama neema kinakuja kuwa laana kwenye maisha yako. Ni mara mia usije. Sasa ukifika kanisani ukawa unawaza mtu yeyote yule, anaweka ukuta wa wewe kukutana na Mungu, jambo ambalo linakuingiza wewe kwenye shida, hata kama yule ana makosa na wewe. Kwa mfano mimi nimekuja hapa sijisikii vizuri kuhusu Viki au Esther. Ni jambo mimi la kwenda nikaongea naye, halo, unanivuruga. 1, 2, 3, usiniharibie ibada. Halafu unakuwa sawa. Sasa ukijisikia vibaya kwa sababu yake na yeye mwenyewe ana raha ndani yake, wewe ndio unaingia kwenye shida. Ni mara 100 unachofili wewe ndani kwa mtu, nendo muelezee ile hisia unayoisikia ili wewe ukae na ibada. Ibada unayokuja kuifanya kanisani ili Mungu azungumze na wewe, kila neno litakaloshuka likuhusu. Kuanzia Ijumaa unaanza kujiombea na kuinua roho ya madhabahu, mnapatana rohoni. Alafu wewe kwa sababu kwenye kiwango chako cha kusikia kiko chini, kiwango chako cha kuona kiko chini, lakini wewe umeshaona kwa sababu umeomba. Unapofika hapa madhabahuni, Mungu anaanza kuzungumza na wewe kwenye maandalizi yako. Ngoja nisaidie mwingine. Mungu asungumzi kukuhusu kupitia maandalizi yangu. Mungu anazungumza kukuhusu kupitia maandalizi yako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu. Kaseme vizuri hapo kitu. Jawabu la ulimi linakuja kutoka kwa Bwana. Kwa maana yake Bwana hana ulimi. Ulimi wa Bwana ni wa Masihi aliyemweka. Kwa hiyo mimi nikianza kuzungumza na mtu, ni Bwana kwa ulimi wangu kupitia mafuta na neema ya yeye. Mimi nazungumza. Lakini maandalizi yakiwa ni ya wewe. Hakuna kitu ni cha baraka sana unapokuja kanisani una mzigo ukaondoka umeondoka. Yaani unaondoka wewe na mzigo ukiwa umefanyaje? Alafu ni hasara kubwa sana kuja kanisani na mzigo alafu karudi nao nyumbani. Mungu anakuwa hajaandaa ibada ya namna hiyo. Mtu aje kanisani na mzigo aondoke nao. Anaandaa Mungu ibada watu waje na mizigo waiache, waondoke na uzima na heri kwenye maisha yao. Sasa unapokuwa umekuja na mzigo kanisani, alafu umetoka kanisani umeondoka tena na mzigo kwenda nyumbani, utaponea wapi sasa? Tunakuja kanisani kutoa mizigo, alafu tunabaki nayo kwenye mioyo yetu kwa sababu tumeingiza watu kwenye nafasi za ibada. Hai. Maana yake ni gani? Unaingiza mtu kwenye nafasi ya ibada, alafu Mungu anakosa pa kupenya kukuhudumia wewe. Mumaanishe ibada. Sema amen.